Wote ni mashahidi. Tulikuwa na changamoto katika suala la elimu. Kuna vijana wengi walikuwa wanashindwa kufikia malengo yao kutokana na kutokuwa na pesa. Lakini leo hii kuna elimu bure kutoka shule ya msingi mpaka kidato cha 4, lakini kuna ongezeko la pesa za mikopo kwa elimu ya juu. Yote haya ni mafanikio ya Chama cha Mapinduzi. Makofi mengi kwao. Lakini pia nyote ni mashahidi. Tulikuwa na changamoto katika suala la afya, lakini waziri wetu wa kilimo na mbunge wetu wa jimbo la Vwawa amepambana kadri alivyoweza kwa kushirikiana na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wametuboresha hospitali ya wilaya ambayo iko Vwawa, lakini leo hii wapo katika hatua za mwisho kukamilisha ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe. Hiyo itatupunguzia adha katika masuala ya kiafya, kwani itapunguza gharama za sisi kusafiri kwenda Mbeya kutibiwa, badala yake tutatibiwa Vwawa. CCM oye! Kura nyingi ziende kwa Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, kwani ametuheshimisha. Ni waziri wa kwanza tangu uhuru kupatikana ndani ya wilaya yetu ya Mbozi, lakini pia ndiyo mbunge wa kwanza wa jimbo la Vwawa. Kwa kupitia uwaziri wake ameweza kutuheshimisha watu wa jimbo la Vwawa na watu wa wilaya ya Mbozi. Nyote ni mashahidi. Tulikuwa na changamoto ya mbolea. Kilimo unafika, tunalima, lakini hatuna uhakika wa kupata mbolea. Uongo ukweli? Leo hii tunapata mbolea kwa wakati. Mwaka jana ameshusha bei ya mbolea, mwaka huu ameshusha bei ya mbolea, na mpaka hivi sasa tuna mbolea ya kutosha ambayo ipo tayari. Lakini pia tulikuwa na changamoto ya viuatilifu. Tulikuwa tunatumia madawa ambayo ni feki na vitu vingine, lakini kwa kipindi chake cha miaka miwili ya uwaziri wa kilimo, changamoto hiyo imepungua na wale wote waliokuwa wakiuza viuatilifu feki wameweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Magufuli oye! Niseme nisiseme? Wale wote wanaompenda Mungu nyosha mkono juu. Naomba mnifuatishe ninachoenda kusema, mikono yenu ikiwa juu, wale wote wenye hofu ya Mungu. Mimi Mtanzania ninaahidi tarehe 28 mapema nitampa kura Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga. Lakini namshukuru Mungu, diwani wa kata ya Nyimbili nimempatia ushindi wa kishindo wa